Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna vitabu vya nyimbo? Wimbo wa 440, zaeni matunda mema eh? Yeah, fungueni wimbo wetu kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Wakati wale watumishi wa Mungu tuliowaomba wiki iliyopita kutuandalia masomo yale wakijiandaa kuja kutuwasilishia hapa, na naamini mama yangu na kiongozi wangu Mama Silo utakuwa tayari kuangalia watumishi wa Kristo kile ambacho wamekifanya walipokuwa kule nyumbani. Ninaamini mtaandaa kwa ubora na TEHAMA watafanya kazi nzuri sana kuwafikishia watoto wengine walioko nyumbani kile ambacho mnajifunza na kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Wakati tunaimba wimbo wa Zaeni Matunda Mema, basi niwaombe wale watumishi wa Mungu niwaone hapa mbele tafadhali. Tukae hapa mbele, kuna viti kadhaa kwa ajili yetu wale ambao tunawasilisha masomo yetu. Karibuni sana. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni yae. Bwana, Bwana haki yapokee, yatabarikiwa sa. Zaeni matunda mema, zaeni ya elimu. Safisha matendo yako, safisha na nendo wa. Tuimba sauti. Bwana, Bwana akiyapoke, yatabarikiwa sa. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Fanyeni, fanyeni kazi kwa moyo. Hey, fanyeni Ehe, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana, Bwana akiyapoke, yatabarikiwa sa. Na zaeni matunda mema, zaeni ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili beti la tatu, fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Nataka tuimbe wimbo tena kwa nguvu, kwa kutabasamu, kwa sababu tunafanya kazi kwa moyo, kwa kupatana. Kama kanisa, kama youth class, lazima tupatane. Bwana asifiwe sana. Tunapoenda kwaya kuimba, tupatane, tuimbe, tusiwache wengine njiani. Hata Yesu sisi hakutuacha njiani, ndio maana tuko hapa pamoja. Bwana asifiwe. Lakini tufanye kwa roho. Mama Asili leo kutukumbusha, tunapokuwa tunaimba basi tuimbe kwa roho. Kila mtu abebe hili jambo kimungu zaidi. Amen. Kwa hiyo tuimbe wimbo kwa kumaanisha, kwa sababu kuna ujumbe mzuri ulioko hapa. Sisi kama wanafunzi wakubwa, ninyi kama wanafunzi wadogo, tunafundishana kwa neema ya Kristo. Amen. Basi tuimbe kwa kutabasamu, kwa makofi na kwa shangwe. Karibuni sana. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupata. Ehe, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana, Bwana akiyapo, yatabarikiwa. Aha, zaeni matunda mema, zaeni ya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wadada humu ndani, pungeni mikono. Kama kuna wadada, pungeni mikono wadada wote. Mungu awabariki sana. Kama kuna wakaka, pungeni mikono wakaka, tuwaone katika jina la Yesu.
Mungu, kama kuna watu walio hai humu ndani, nione mikono iliyo juu zaidi. Kama kuna watu wanaompenda Yesu, vigelegele na shangwe vikiunganishwa hapo ndani. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Ninajivunia uwepo wako mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapa. Wewe ni mtumishi mkubwa sana. Wewe ni mtumishi mkubwa sana. Wewe usijiangalie wa kawaida. Wewe ni mtumishi mkubwa sana. Mwambie rafiki yako, jirani yako hapo, usinichukulie poa. Just shake, mtikise, mwambie usinichukulie poa. Hajakuelewa bado. Unajua tunaangaliana angaliana kama watoto fulani hivi, tunaangalia katuni wote za Tom na Jerry na Isdingo na nini, si ndio? Na Jua Kali eh? Mwambie rafiki usinichukulie poa. Mbona wengine kama mnaangaliana na mpendani, mwambie usinichukulie poa. Mama Silo hawa hawaelewi. Hebu waoneshe mfano vizuri watumishi wa Kristo hawa. Ukiambia usinichukulie.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Niliwaambia mara nyingi, huu ndio umri wa kufanyaje? Wa kufurahi, si ndio jamani? Huu ndio umri wa kufanyaje? Huko mbele kuna majukumu, utacheka kwa kujitahidi, lakini sasa hivi furahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, sasa tuitike kama watu wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amen. Huo ni mfano tu kwamba huku ndo sehemu nzuri ya kufurahi. Kwa kama ufurahi tutakudai, unatupotezea muda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tuna watumishi wa Mungu ambao kwa neema ya Mungu watakuja kuwasilisha kile ambacho tuliwapa kukiandaa. Ni mambo wote ambao tuliwakabidhi kazi waje hapa mbele. Tafadhali. Ulikuwa nani mwingine? Corina yuko wapi? Mwingine nani? Wawili hawajafika eh? Kaa pale. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Hii ni ishara nzuri ya utiifu. Bwana asifiwe sana. Ni ishara nzuri ya utiifu. Ni ishara nzuri ya unyenyekevu. Hebu ona wivu na wewe kidogo. Ukipiga makofi ya furaha mpaka malaika walioko zamu wakaelewa kuna jambo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mimi naamini hizi clip zitaishi miaka 100 kwenye teknolojia. Kwa hiyo mtajikuta baadaye mmekuwa wabunge na mawaziri na marais baadaye, mtajiona kile ambacho mnakifanya leo. Bwana asifiwe sana. Basi kwa neema ya Mungu niwakaribishe watumishi wa Mungu. Ninawapatia dakika 5 5 za kuwasilisha kile ambacho tuliomba muweze kukiandaa. Amen. Watumishi walioko hapa na wale ambao watuangalia baadaye kupitia mitandao ya kijamii waweze kujifunza, alafu baadaye tutahitimisha kipengele chetu kwa utaratibu ambao nimeuandaa kama mwalimu. Bwana asifiwe sana. Kaka, karibu sana. Jitambulishe jina lako, alafu utuambie sisi kama wanafunzi kile ambacho unatufundisha siku ya leo. Karibu sana. Tusikilize, tusimdisturb.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Dathan Jonas na nimepewa fursa ya kuombea nguvu ya kuombea mambo ya nchi. Amen. Nguvu ya kuombea mambo ya nchi humaanisha kwamba tunapoombea amani, uongozi na hata hali ya kiroho kwa nchi, tunavunja hila zote zilizopangwa na adui shetani. So sisi kama wanafunzi na walimu tunapaswa kuombea nchi yetu, kwa sababu siku hizi duniani mambo yashaharibika. So kama sisi tutakuwa tuombee Tanzania iongeze pato la nchi, we should be developed and stop neo-colonialism. And pia tuombee nchi yetu iwe na amani na nchi yetu iwe tupende Mungu wetu Yesu Kristo na Bwana wetu. Amen.
Sema makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi. Hongera sana.
Be blessed. Na nabarikiwa na wewe. Ubarikiwe sana. Ninaona kitu ndani mwako. Mama Silo, neno la baraka kwa ajili ya rafiki yangu kwa kweli. Amegusia maeneo fulani ya haraka haraka.
Asifiwe. Bwana apewe sifa. Nathan is my brother's son. Kwa hiyo mimi ni shangazi wa huyu boy.
Wow.
Amesema tuombee nchi, tuombee amani ya nchi, ombea hali ya kiroho ya nchi, ombea viongozi, ombea uchumi wa nchi, lakini above all tuombe tuweze kumpenda Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hiyo umegundua kwamba hapa tuna vitu vikubwa sana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ni swala la muda. Ni swala la muda. Kaka ubarikiwe sana kweli. Da, umegusa vitu muhimu sana ambavyo kwa kweli tukiamua kuvishushia hapo tutakaa wiki nzima humu ndani. Naye anafurahia sasa, anaanza kuona kitu kizuri, naye anatamani naye awe sehemu ya mafanikio haya. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu Nancy atupe kile ambacho amejiandaa nacho. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Nancy na leo nitaongelea kuhusu umuhimu wa kuombea familia zetu. Nimeandika points chache kuhusu umuhimu wa kuombea familia zetu, nazo ni inaongeza baraka juu ya familia zetu. Inaongeza baraka juu ya familia zetu kwa sababu pale unapoombea familia yako kuwa na kitu ambacho hamjawahi kuwa nacho au unataka au unacho kabisa na unataka kiendelee kudumu katika familia yako, unaongezea baraka kwa kumwomba Mungu. Na ya pili inasema inakuwezesha kujenga imani ya vitu unavyodhani haviwezekani, ila kwa kuomba kama neno la Mungu linavyosema, ombeni lolote nanyi mtapewa. Ukifanya hivyo, ukimwomba Mungu akusaidie katika kitu, tuseme kwa mfano masomo yako shuleni, tuseme hisabati unafeli, na ambapo hisabati najua wengi wenu hisabati mnaona ni ngumu, lakini ukimwomba Mungu akuwezeshe kuelewa kile ambacho Mungu ukimwomba Mungu kile ambacho mwalimu anafundisha darasani mnaweza kafaulu. Na ya tatu na kwamba inatujengea uhusiano mkubwa na Mungu. It connects us with God. It builds a good relationship with God. Sababu tumesema kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ukiendelea hivyo, it builds good relationship with you and God. Na ya mwisho ni kwamba inatuunganisha na wanafamilia wote. Ni kwamba usiku ukiwa umekaa pale unaomba na familia yako, umekaa na mama, baba, kaka zako, dada zako na hata familia nzima, ukikaa nao unaweza ukaomba. Na hiyo kwamba unakaa wote, kwamba watu mmoja au wawili wakikaa wanakaa pamoja na Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hapa tutaona mengi. Mwambie rafiki yako na bado. Mwambie na bado. Ndo umri sasa, huu ndo umri wa kujua hapa kuna madini gani. Bwana asifiwe. Watu wa research naweza kuangalia hapa kuna madini gani. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwa mtumishi wa Kristo Nancy, ameelezea kabisa kiualimu walimu hapa. Hapa nimejifunza hapa kuna kiongozi, remind me your name please. Nathan Dath. Hapa kuna Dath kiongozi, hapa kuna kiongozi wa maombi pia. Hapa safi sana, tutagawana idara baadaye. Nimeanza kuona vitu. Ngoja tumsikie mtumishi wa Mungu anayefuata pale. Kwamba tunapokuwa tunaombea familia, huko ndiko tunapata baraka. Unajua familia ndiko unakoishi, wazazi wanapata fedha kulipia ada na mahitaji yako yote. Unapowaombea, si ndio? Maana yake unawalinda na mwovu shetani asije akaharibu maisha yao, akaharibu afya zao, akawa salama ili waweze kuendelea kutusemea kama wazazi. Jambo lingine inaongeza imani. Maombi yanaongeza, kwa sababu maombi yanalinda, na the more una pray unakuwa na nguvu ya kuendelea kuomba. Bwana asifiwe sana. Ukianza safari njema maombi hutaacha. Lakini ukiona ufanye maombi maana yake huwezi kufanya kabisa, kwa sababu akili yako inasema mimi siwezi. The more ukianza kufanya maombi ile, Mungu anaachilia nguvu. Mtumishi wa Mungu akasema tuunganisha na Mungu kwa sababu ni njia ya mawasiliano. So unajua imagine wewe na mzazi wako hamjawahi kuongeleshana zaidi ya miezi 4, mnapishana tu mlangoni hapo ndani.
Siku moja uombe hela ya kalamu, unafikiri atajisikia, itakupatia kwa wepesi? Kwa jinsi ambavyo unazidi kuwasiliana na Mungu inatengeneza imani, ina connect na inakusaidia vitu vingi sana. Dada pia amekumbushia kwa habari ya kwa nini tuendelee kuomba, ametolea mfano wa masomo. Akasema mfano hesabu ni ngumu. Hivi wapendwa, wangapi hesabu ni ngumu? Tuanze kuangalia wangapi hesabu ni ngumu. Tuwe tu wa kweli. Kaka, hongera sana, umekuwa ni mkweli sana, ubarikiwe. Lakini haimaanishi kwamba tutakuacha, lazima tukuombee upate nguvu. Bwana asifiwe. Ni jambo la kuambia ufahamu wako kwamba hesabu sio somo gumu. Amen. Kila kitu duniani kinapita kwenye hesabu. Kinapita kwenye nini? Ili jengo limesimama kwa sababu ya hesabu. Mama ni mtaalamu wa masuala ya fedha, na hesabu pia ilikuwa inahusika. Ni hizo heleni umevaa kwa sikio, si ndio? Ni mbili. Maana kwa sababu una masikio mawili. Zingekuwa ni tatu tungeshangaa hii tatu inaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ndio. Kiatu unavaa kina namba, si ndio? Hiyo ni hesabu inafanya nini? Inafanya. Shuleni unasoma kwa miaka kadhaa, hiyo ni hesabu kwamba huyu mtu asikae shule zaidi ya muda fulani, labda kama kuna changamoto za kitaaluma. Viti viko ndani, tunaamini kwa ukubwa hili jengo, wastani wa viti ni kiasi kadhaa. Bwana apewe sifa sana. Na hata tukishamaliza huduma hapa tunaanza kuhesabu idadi ya wadada ni wangapi na wakaka ni wangapi. Kwa hiyo hesabu haipo, na hakuna somo gumu wapendwa. Hakuna somo, hakuna somo. Nani hapa kuna somo gumu linamsumbua? Tuko darasani hapa, Yesu yuko kufanya kazi. Nani kuna somo linamsumbua? Nyosha mkono. Asante. Asante. Naona tuko na hata usiogope mtu. Nikwambie kitu mtumishi wa Mungu, shusha kwanza. Shusha. Shusha nikufundishe. Unaniona mimi mwalimu wako hapa mbele na kaka hapa na ama pale na tehama na watumishi wote. Hakuna mtu mwenye mbingu ya kukupeleka. Sisi sote tunatafuta kuingia mbinguni, si ndio? Kwa hapo unapotuona tunamwakilisha Mungu. Kwa Mungu tunayemwakilisha ni mshindi. Haiwezekani tumwakilishe Mungu ambaye ni mshindi alafu uendelee kuishi kama mtu ambaye hujashinda. Kwa lazima tuangalie unakwama wapi, tusimame na wewe vizuri ili tuvuke wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuko tayari kuvuka wote? Mimi natamani hesabu kupata A hiyo ni kama kunywa maji asubuhi. Si inawezekana eh? Yes. Tuamini wote, tuamini hivyo, si ndio wapendwa eh? Yes. Nani kuna somo inamsumbua hapa? Mama unasumbua na somo gani? Haya. Wewe unasomea somo gani?
Mathematics.
Hesabu inamsumbua. Dada unasoma somo gani? Social study ndio nini Kiswahili ndio nini? Maarifa ya jamii eh? Somo gani kaka pale? Nini? No. Kwako wewe ni rahisi, kwa mwingine ni changamoto kama ilivyo hesabu. Si ndio? Hesabu kwa wengine ukitopia hesabu tunapenda kweli hesabu. Mimi napenda sana hesabu. Masomo ya calculation. Kuna mwingine ni changamoto na hata usiogope kitu. Dada Joy eh? Sayansi eh? Inakupatia shida eh? Kaka pale hesabu eh? Asante sana, napenda ukweli. Kaka kule nyuma hesabu. Brother ndio. Kiswahili. No. Usimjibu mtu, anaongea na mwalimu, sawa eh? Kwa uwe na amani. Hiyo ni kesi yake, anamletea Mungu, Mungu ajibu. Tunaombaji hapa wazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa muwe na amani. Kaka pale. Kaka pale kwenye nguzo.
Ana several. Joshua anataka kumention cha kwake jamani.
Joshua, karibu sana brother. Ehe. No. Ndio la ya kushare. Kile kitu ambacho ni kigumu kwako sasa tunapata na walimu wa ziada hapa. Sawa sawa eh?